Mara baada ya salamu, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenisafirisha kutokea kwetu Mlandizi mpaka kufika hapa Kanga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti na mwenyekiti mwenza, katibu wetu wa CCM wilaya Mafia, viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya, mwenyekiti wa kata hii na katibu wa kata hii, viongozi wa jumuiya yetu ya UWT, mbunge kaka yangu Omar Kipanga, lakini heshima kwenu wananchi wa kata ya Kanga, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi majina yangu matatu naitwa Hawa Mchafu, lakini kama mnavyoniona nimekoga vizuri, mwisho Chakoma. Kwa hiyo ukiyaunganisha yote pamoja yanasomeka Hawa Mchafu Chakoma. Hapo vipi? Hapo vipi? Kama alivyonitambulisha mwenezi, ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wetu wa Pwani ambaye ninayetokea upande wa Kibaha. Ukiwa mbunge wa viti maalum, wewe unakuwa na jukumu na mkoa wote mzima ikiwemo na Mafia. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kusemea changamoto za Mafia, Kibaha, Mkuranga, Rufiji, Kibiti, Kisarawe, Bagamoyo, Chalinze. CCM oye! CCM oye! Lakini niseme haki lillahi, Mafia nimeipendelea kwa sababu ya asili yake, kwa kuwa ni kisiwa. CCM oye! Mafia ni kisiwa. Kwa hiyo katika michango yangu mingi ya bungeni, kama Mkuranga nitaizungumzia mara moja, Mafia mara tatu. Kama Kibaha nitaizungumzia mara mbili, Mafia mara tano.
CCM oye!
Na kama Bagamoyo nitaizungumzia mara tatu, basi Mafia mara saba. CCM oye! CCM oye! Mimi nataka nikishukuru Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru hayati aliyekuwa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika baraza lake la mawaziri alimuona ndugu yetu Omar Kipanga. Lakini Mungu alivyomwita mbele za haki, nchi ikashikwa na mwanamama jemedari tunamuita Chifu wa Ngaya ama jike la Simba, naye wakati anatengeneza baraza lake la mawaziri akamwacha Kipanga pale pale. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa maana hiyo tunakishukuru chama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo cha kumweka mbunge wenu kuwa viti vya mbele kule bungeni tunapokaa, serikali inatangulia mbele, wabunge wengine tunafuata nyuma. Kwa hiyo kitendo cha Kipanga kuwekwa viti vya mbele, yeye ni serikali. Kwa hiyo si rahisi kuanza kujioji, lakini mimi nimekuwa nikimfuata sana na kumsumbua sana kwenye kiti chake, kwa kuwa mimi siishi Mafia bali nafanya kazi Mafia. Wewe utaniambia, wewe utaniongoza. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia bunge, kila nisimamapo kusemelezea changamoto za Mafia, basi mjue tayari nimeshapewa desa na mbunge wenu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niseme ujio wangu, nimekuja kukiombea chama kura, nimekuja kumwombea Omar Kipanga kura, kwa sababu ili mbunge wa viti maalum uweze kuingia ndani ya bunge ni kwamba kura za wenzetu wa bunge wa majimbo zinatakiwa kwanza zijae, zitoshe. Ndivyo inavyosema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viti maalum tutaingia baada ya asilimia za kura watakazozipata wabunge wetu wa majimbo. Sasa mimi huwa napenda kuwauliza wale wenzetu, maana sisi ukichagua hapa, ukimchagua Kipanga unapata mbili, unapata Kipanga, unapata na Mchafu. Hapo vipi? Kura yako moja unayoenda kupiga Oktoba tarehe 29 kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kumchagua Omar Kipanga na kumchagua Faki, Wewe unaenda umepiga kura 3, lakini unaenda unapata ngapi? 5. Utapata diwani wa viti maalum, utapata mbunge wa viti maalum, utapata diwani wa kata, mbunge wa jimbo pamoja na Mheshimiwa Rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa watakapokuja wao hapa, muwaulize mbunge wao wa viti maalum yuko wapi? Sawa sawa, eh? Lakini watakapokuja hapa, maana najua si watakuja. Kwa hiyo watakapokuja mwambie mbunge wa viti maalum wa CCM tumemuona. Lakini muulize sasa mbunge wa viti maalum wa chama chao yuko wapi? Muulize diwani wao wa viti maalum yuko wapi? Kwa hiyo umeona, eh? Kwa hiyo ndio maana tunaposema chagueni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mifumo yake, taratibu zake, katiba zake na kanuni zake zimekaa zimenyooka hivi. Lakini tena niseme, nimekuja kumwombea kura Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Hii huwa napenda kuisema sana mara kwa mara, ni japo Mafia, kwamba hatusemi tunaenda kumchagua Rais Samia kwa sababu ni mwanamama mwenzetu au kwa sababu ni mwanamke. Wanawake wamekuwa labda pengine ni watu wadhaifu au ni watu wa kuonewa huruma. Wengi mashaka yalipatikana alipofariki Rais Pombe Magufuli, mashaka yalipatikana. Lakini niseme baada ya miaka yake 4 mmeona maajabu aliyotokea, kwamba miradi aliyoiacha Dr. Pombe John Joseph Magufuli imetekelezeka, haikutekelezeka? Lakini ahadi alizoziacha Rais John Pombe Magufuli, Dr. Samia amemaliza kuzimaliza. Kwa hiyo tunaposema achaguliwe Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, hatusemi eti tu kwa sababu ni mwanamama. Basi kama ni mwanamama, ni mwanamama wa kupigiwa mfano. Amekuja na ubunifu wake, amekuja kwanza amemaliza miradi ile iliyoachwa na Dr. John Joseph Magufuli, ambapo mengine imeshakamilika, mengine inaendelea. Lakini pia amekuja na mipango yake. Ni yeye ameamua kunyanyua watoto wa kike kwa kuanzisha shule za sayansi za watoto wa kike. Lakini kwa kuwa yeye ni mama, akasema nikisema ninyanyue watoto wa kike pekee, watoto wa kiume tutawarudisha nyuma. Na hakuna asiyejua dunia saizi ilipofikia, tunamlinda mtoto wa kiume zaidi ya mtoto wa kike. Hapo zamani tulikuwa tunalinda watoto wa kike zaidi, ambapo kimsingi mtoto wa kike tunamlinda asipate mimba za utotoni. Lakini dunia ilipofika saizi imekuwa balaa kwa watoto wetu wa kiume, ambapo tusipowalinda, tusipoangalia, na kizazi kenyewe kinaenda kinafanya nini? Kinapotea. Ndipo Daktari Samia alipoamua, kwa kuwa tunawajengea uwezo watoto wa kike kwa kujengea shule za sayansi, akajenga shule za watoto wa kiume na zenyewe ni za sayansi. Mpaka sasa tunavyozungumza tayari zimefika shule 7 katika mikoa 7, kazi inaendelea. Shule moja ina thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 450 kwa upande wa shule za watoto wa kiume. Lakini tukija kwenye shule za sekondari za sayansi za watoto wa kike, lengo letu ni kumlinda mtoto wa kike asiolewe kabla ya umri. Lengo letu ni kupunguza mimba za utotoni. Lengo letu ni kupunguza vifo vya watoto wachanga. Lengo letu ni kutaka watoto wa kike watimize ndoto yao. Leo tuna fahari kama taifa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunatamani hata watoto wa kanga miaka 10, 20 baadaye na wenyewe tujivunie, kwani hatuwezi kutoa rais ama waziri mkuu kutoka katika ardhi ya Mafia? Hatuwezi. Kwa hiyo ni mambo ambayo Rais Samia anayatengeneza kwa ajili ya kesho ya vijana wetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Dr. Samia akasema wako vijana wanaoenda kwenye mfumo rasmi wa elimu, lakini kuna vijana hata ufanyeje, utawachapa, utawapiga, ni vile Mungu alivyowaumba wenyewe, wako zaidi kwenye vitendo.
Ni hizi wanazoziita shule za amali, ama nadhani ndio shule za VETA, si ndio naibu waziri wa elimu eh? Shule za amali ambapo hivi tunavyozungumza katika kila wilaya shule hizi zinaendelea. Na hapa tumpigie makofi naibu waziri wa elimu. Amefanya vurugu, amefanya utundu, amefanya miundombinu. Ninavyotaka kusema, Mkuranga wanayo shule ya amali, Mafia mnayo shule ya amali, kwetu Kibaha vijijini kuna shule ya amali, Kisarawe kuna shule ya amali. Sisi tayari mkoa wa Pwani tunakaribia kuzimaliza wilaya zilizobaki. Hapo vipi? Hapo vipi? Kipanga oye! Kipanga safi! Faki oye! Huyo ndio Dr. Samia pamoja na mastraika wake. Huku ana Kipanga ambao kimsingi anamsaidia kwenye sekta ya elimu. Na mimi niseme alhamdulillah, nikienda bungeni hiki ni kipindi changu cha tatu, ambapo kimsingi ukiangalia elimu tulivyompata naibu waziri Kipanga, mambo yameenda chap chap, shule zimeenda faster faster, si ndio bwana? Unavyokuwa unapofanya mambo si lazima pia ugeukie nyumbani, kwa sababu tunakubaliana wote, tumemtoa Kipanga aende akaihudumie Tanzania, tumekubaliana wote, kwa sababu naibu waziri wa elimu anazunguka Tanzania nzima kuwatumikia Watanzania, kumsaidia Dr. Samia. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kusaidia Mafia, anapopata nafasi ya kusaidia Pwani, anafanya kweli, na Kipanga amefanya kweli. Yote tunaenda kusaidia jimbo letu la Mafia, wilaya yetu ya Mafia na mkoa wetu wa Mafia. Ninavyokuambia kwenye kikao cha elimu cha mwisho, mkoa wa Pwani tumeshika nafasi, na hii naweza nikaona miaka hii mitano tangu mwenzetu upewe dhamana, mkoa wa Pwani hatujatoka kwenye 10 bora kwenye matokeo ya darasa 7. CCM oye! Kwa hiyo mna mbunge maridhawa, mna mbunge mzuri, mna mbunge mtaalamu. Naomba mumtunze kama mboni ya jicho, kwa sababu Kipanga maneno machache, kazi ni kwa wingi. Nataka niwaombe sana ndugu zangu wa Mafia, ikifika tarehe 29 Oktoba wote tunatiki kura kwa Mama Samia, kura kwa Kipanga, kura kwa Faki. Chama cha Mapinduzi, najua huu ni mkutano wa viongozi wa chama pamoja na wananchi. Kwa hiyo nipende kuwaambia ndugu wananchi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumemaliza kura za maoni. Kwa kuwa chama chetu ni chama kikubwa sana, kwa kuwa chama chetu ndicho kinachoongoza nchini Tanzania, kwamba tunapofika wakati wa kura za maoni, makundi tunakuwa ni ruksa, huwezi kuyazuia, makundi hayaepukiki. Lakini tunapomaliza chaguzi tunarudi kuwa wamoja, na ndio maana mmemuona amesimama mgombea hapa leo ambaye yeye jina halikurudi katika ule mchakato wa awali, hana haja ya kuweka nongwa. Lakini jana tulikuwa Kilindoni, wagombea wa ubunge wengine wawili waliogombea na Mheshimiwa Kipanga walisimama jukwaani na kumwombea kura. Ni kwa nini tunafanya hivi? Ndiyo misingi ya chama chetu tulivyofundishwa. Ukiwa kiongozi, ukiwa mwanasiasa, ya kupaswa kuwa na ngozi ngumu. Kikubwa ni pumzi, kikubwa ni uhai. Alijawezekana wakati huu, basi inshallah kwa kudra za Mungu utaomba kwa wakati mwingine. Haina haja ya kuweka mambo moyoni. Ukiwa mwanasiasa mzuri, huweki mambo moyoni, unaweka kwenye mapafu. Tunajua kazi ya mapafu ndugu zangu. Kazi ya mapafu ni kutoa, ni kupumua, kutoa hewa chafu. Kwa maana hiyo, wewe ukihifadhi mambo moyoni unaweza ukapata stroke ukafa, unaweza ukapata pressure ukafa. Kwa hiyo siasa unachukua unahifadhi kwenye mapafu. Ukishahifadhi kwenye mapafu, kazi ya mapafu ni kupumua, ni kutoa hewa chafu. Kwa hiyo na yenyewe inatoka kama ambavyo inatoka hewa chafu. Hapo vipi? Hapo vipi? Mbunge wenu alikuwa jikoni, ndo alikuwa mpishi. Kuna mafungu kadha wa kadha, na kule kwamba ukiwa wewe naibu waziri wa elimu, mimi najua namwona mwenezi hapa, namalizia mawili tu. Ukiwa jikoni kule, nataka niendelee kuwapa umuhimu wa mbunge wenu. Yeye ni waziri wa elimu, Hakai kule kufuatilia elimu tu, anamwambia waziri wa afya nipe nikupe, anamwambia waziri wa maji nipe nikupe, kwa sababu sisi huwa tunapanga budget, budget inaenda kutekeleza miradi, lakini kuna hela zingine zinakujaga ambapo tunafanya kitu kinaitwa reallocation. Unahamisha huku unapeleka huku, unachukua huku unapeleka kule. Ndipo pale wenzetu wanapokaa, nipe nikupe, tubadilishane, nipe nikupe. Kwa japo ni waziri wa elimu, lakini pale kuna maji, kuna barabara, kuna afya, japo yeye ni waziri wa elimu, lakini kuna sekta zote na ni mtundu kweli kweli. Mbunge wenu ni mtundu kweli kweli, hatulii kwenye kiti chake, si kwa nia mbaya, ni anazungurukia kwenye wizara za wenzake ili mradi kisiwa chetu cha Mafia kinyanyuke. Mwisho kabisa nataka kusema sisi wana CCM tumemaliza, tumekubali wote kwa sauti moja, diwani wetu ni Faki, mbunge wetu ni Kipanga na rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaomba tusiwe na nongwa. Niliwaambia watu wa Ndagoni, hatuhitaji kuwa na nongwa. Tena nongwa yenyewe ya kahawa. Tunaifahamu nongwa ya kahawa? Mnaifahamu eh? Ina sifa karibia tano. Kwanza chungu, mbili nyeusi, tatu ya moto, nne kikombe chake hakina mshikio, lakini tano mtamalizia watu wa Kanga. CCM oye! Kipanga oye! Dr. Samia oye! Kupumulia mapafu oye! Kuacha nongwa ya kahawa oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!